Na paroko wa Kanisa Katoliki parokia ya Ngulyati wilayani Bariadi mkoa wa Simiyu, Padre Michael Gumalija amekemea tabia ya mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino na kusema vitendo hivyo ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Katika mahubiri yake kwenye ibada maalum iliyofanyika kwenye parokia hiyo, Padre Gumalija ameitaka jamii kushikamana kutokomeza vitendo hivyo vinavyotokana na imani za kishirikina. Aidha, ameitaka serikali na vyombo vya dola kutimiza wajibu wa kuwalinda raia na kutosita kuwachukulia hatua kali watu watakaobainika kufanya vitendo hivyo vya kukatisha maisha ya binadamu wenzao bila hatia.
Ni hawa ndugu zetu albino wanaoishi kwa maisha ya wasiwasi. Amesema kwamba hawa ni binadamu sawa na sisi, wanayo haki ya kuishi, ni binadamu sawa na sisi, lakini inatokea baadhi ya binadamu wenzetu wanafanya unyama juu ya watu hawa. Baba Paroko ametusisi wa Tanzania kwamba tuwaheshimu hawa watu kama ni watu wenzetu.
Sisi kama Kanisa Katoliki tunalaani sana vitendo hivi, kwani mbele za Mungu hamna mzuri wala mbaya, wote tupo sawa. Na pia tunapenda kuwasisitiza ndugu zetu wote wa imani zote tofauti, tunaomba muwajali hao wenzetu, kwani ni watu kama tulivyo sisi wote.
Kwamba albino ni binadamu kama binadamu wengine, hivyo anastahili kulindwa. Watanzania tunatakiwa tuwe walinzi wa kuwalinda hao ndugu zetu.